Katika chaneli yetu ya JWS Clinic, ninaitwa Dr. Jimmy na leo tutaongelea swala la kukojoa mara kwa mara. Hii ni changamoto ambayo ikiwakuta wanawake na wanaume, yani unakuta mtu anakuwa na hii changamoto ya kukojoa mara kwa mara. Sasa kama unakojoa mara kwa mara, changamoto ni nini na namna ya kuondokana na hii changamoto ni ipi? Sorry. Kama unakojoa kupita kawaida, yani mtu umeenda umerudi umefanyaje, mtu ni mkojo ni mwingi, inaweza ikawa usiku, inaweza ikawa mchana, na hii hapa huwa inapelekea mtu kukosa usingizi, lakini pia inapelekea kuleta vurugu kazini. Sasa hii ni changamoto ambayo ni kubwa sana ambayo tuko nayo. Sasa taelewa sababu ni kitu gani ambacho kinapelekea huyu mtu aweze kukojoa. Tunafahamu njia ya mkojo ina viungo fulani fulani ambavyo baadhi kuna figo, kuna ureta, kuna urethra, kuna kibofu cha mkojo. Hivi vyote ni tunasema ni njia, ni viungo vya mkojo. Sasa kama una changamoto ya kukojoa mara kwa mara, ina maana huenda una changamoto kwenye njia zako za mkojo au kwenye viungo vyako vya mkojo. Kuna shida huenda kwenye urethra, kwenye ureta, kwenye kibofu cha mkojo au kwenye figo. Kwa hiyo kama unakojoa mara kwa mara, jua unaweza kuwa na changamoto hizo. Kumbuka, siku hizi dalili za ugonjwa mmoja zimekuwa dalili za ugonjwa mwingine. Kwa hiyo hatutatibu dalili tu. Kama una changamoto ya kukojoa mara kwa mara, basi inabidi ukatembelee hospitali waweze kufanya uchunguzi kufahamu changamoto ni nini. Lakini baadhi ya magonjwa ambayo yanapelekea changamoto ya kukojoa mara kwa mara. Gonjwa namba moja, nitaongelea sababu kwa wanaume na wanawake. Sababu namba moja inaweza ikawa tezi dume. Hii ni kwa upande wa wanaume. Wanafahamu wanaume ambao wana tezi dume wanakuwa na changamoto ya kukojoa mara kwa mara. Lakini ugonjwa mwingine ambao unapelekea kukojoa mara kwa mara ni UTI. Hii ni kwa upande wa wanawake na wanaume. Ukiona unakojoa mara kwa mara, basi kumbuka una UTI. Sasa UTI tumeshaielezea vizuri katika video ambazo zimepita. Kama hujaelewa basi utafuatia kwenye video ambazo zilizopita ili kuweza kuelewa zaidi. Lakini moja ya dalili ya UTI ni kukojoa mara kwa mara. Lakini pia changamoto nyingine ambayo inapelekea mtu kukojoa kwa mara kwa mara huwa ni kisukari. Hii hapa haina ubishi, wengi wanafahamu mtu mwenye kisukari huwa anakojoa mara kwa mara. Kwa hiyo ukiona unakojoa mara kwa mara huenda una kisukari, lakini itabidi uende kupima. Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha wewe kuweza kukojoa mara kwa mara ni ujauzito. Wajawazito wengi huwa wanakojoa mara kwa mara. Kwa hiyo kama ni mjamzito ukaona unakojoa mara kwa mara, basi usijali wala usihofu, ni hali tu ambayo inapelekea kukojoa mara kwa mara. Lakini changamoto kwenye figo, kama una shida kwenye figo, nimeshasema awali kwamba figo ni sehemu mojawapo ambayo iko kwenye njia za mkojo. Kama una changamoto hiyo, basi jua kwenye figo kuna nini? Kuna shida. Ukiona unakojoa mara kwa mara. Lakini njia nyingine ni kibofu kufanya kazi kwa muda mrefu. Ndio maana huwa tunashauri ukihisi mkojo kakojoe moja kwa moja. Ukikojoa moja kwa moja unafanya kibofu chako kisiweze kufanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kibofu chako kifanya kazi kwa muda mrefu, huenda kisiweze kuzuia ule mkojo, ukawa unakojoa mara kwa mara. Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha ni ule tunasema urethra, ule mrija kuziba. Ukiziba tu ule mrija utakusababisha wewe kukojoa mara kwa mara. Kitu kingine ni mawazo, stress. Kuna signs za dalili za stress ni nyingi. Kuna mtu akiwa na stress anatokwa jasho, kuna mwingine akiwa na stress kichwa, kuna mwingine akiwa na stress sasa anakojoa mara kwa mara. Kwa hiyo kama unakojoa mara kwa mara, pia huenda inaweza ikawa ni stress. Natambua kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi usahau subscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunazituma kila siku. Lakini usisahau kutuambia hapo chini ni changamoto gani ambayo unafikiria pia inapelekea wewe, inakufanya wewe uwe unakojoa mara kwa mara. Share na sisi ili tuweze kusaidizana, tuweze kuelimika zaidi. Karibu.